Alhub ndio ikawa ujra ni kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Lakini mapenzi yanataka kufanyiwa kazi. Bali ukisoma hadithi za maimamu, subhanallah, kuna tabiri fupi. Alifunga safari au kundi la watu kutoka Khurasan, Irani, wakafunga safari kuja kumtembelea Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam. Walipofika, Imamu katika kuzungumza nao akamuona mmoja miguu yake imepasuka pasuka, imekatika katika. Mama akashtushwa, akamuuliza una nini? Faqala, akamjibu bu'dul masafati ya ibna rasulillah, masafa ni mbali sana kukufikia wewe. Na jamaa wote walikuwa na ngamia, lakini ngamia wangu alikuwa mdogo dhaifu, alishindwa kunibeba barabarani. Nakupa bishara, wewe alikufikisha hapa ni mapenzi, na mimi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe utafufuliwa na sisi. Qala ma'akum ya ibna rasulillah, mimi nifike daraja yenu ya kuwa na nyinyi katika nini, yaumul qiyama? Qala naam, maana, pamoja na sisi. Ma ahabbana, hii sasa, ma ahabbana abdun illa hasharahu Allahu maana, hakuna mtu yoyote atatupenda sisi ila Mwenyezi Mungu atamfufua pamoja na sisi. Wa halidinu illa alhub, kwani hii dini yote si ni mapenzi tu? Lakini mapenzi ya kihakika, mapenzi ambayo yameweza kukuonyesha wewe jamali na kamali ya ule unayempenda, ukabadilika ukawa ni mwenye kumtangaza na kumpendezesha kwa watu. Hata imani zetu za dini zikikosa mapenzi hazikubaliwi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje? La yu'minu ahadukum illa an akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa wuldihi wa malihi, hataamini mmoja wenu, hana imani mmoja wenu mpaka mimi niwe anipenda zaidi kuliko nafsi yake, kuliko watoto wake na kuliko mali yake.